Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza shukran sana hudhuri alkiram waliohudhuria hapa nyote. Leo ni fursa adhim kwa waheshimiwa mashekhe, maprofesa, chairman wangu Mr. Shabi, shukran sana kwa organize yote. Yusuf Abdi, inshallah shukran sana, na Sheikh Shuraim, Abu Shuraim, shukran sana. Karibu Machele. Sawa.
Karibu karibu.
Ahlan sana.
Bie bie Machele hapo wengine, Machele Machele bie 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 bie
Simba wa Mvita huyo.
Ndiye Simba wa Mvita eh? Mashallah. Leo mmebahatika sana leo. Endelea.
Haya, karibuni waheshimiwa. Pili kabisa nashukuru kwa wazazi wote waliohudhuria na wanafunzi na wazee wenzangu.
Kidogo mwasikia wazazi huko nyuma? Mimi kwa mwanisikia? Chama ni vipi bana?
Lete, lete, lete speaker nyingine.
Hiyo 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 hiyo.
Wanisikia sasa? Haya, shukran sana. Bila kupoteza wakati, napenda kuwakaribisha nyote wazazi kwamba leo ni siku adhimu. Yaani katika mwaka wa 4 sijapata kuona hudhur kama hii. Alhamdulillah. Hii ni katika barakat za mashekhe zangu hapa, waheshimiwa maprofesa. Kwanza profesa alikuwa mwalimu wangu kwa Mwalimu Kasim, na alinifundisha kule alhamdulillah mpaka nilipofikia hapa alhamdulillah, lakini alinipiga kwa vikoto. Na nyinyi watoto msiseme kama mapigwa hapa, mkuja kutafuta taalimu. Kwa hivyo fanyeni bidii inshallah, msitubwage, kwa sababu tulikuwa kuna 400 na plus miaka jana, mwaka juzi, na kwa hivyo hatutaki tupate less than 300 hapa, tunataka at least 400, 400 and above, nyote wanaume na wanawake inshallah. Ustakia mimi sina mengi, hata ninachanganyikiwa, maana ushazungumza yote. Ushazungumza yote, sina cha kuzungumza.
Mashallah, mashallah.
Lakini nafurahi sana waheshimiwa wote, Sheikh Ali, Ababu, nyote inshallah nafurahi sana. Sheikh Saleh, karibu bana sana. Shukran sana.
Shukran sana. Mimi nafikiri mwanisikia loud and clear eh? Kila mtu ana wakati wake, ana mahali pake. Sasa huyu ndio chairman wa Musa Education and Community Welfare. Na mashallah, kwanza yeye alikuwa ni balozi wa mtaani tu, balozi. Siku tulivyomchagua kwamba yeye awe ndio chairman wa Musa Education and Community Welfare, alikubali bila kurudi nyuma. Baada ya kukubali tu, nafikiri baada ya siku mbili hiyo siku mbili ikabidi apewe nafasi ya nani? Ya mzee wa mtaa. Angalia, amepokea jukumu hili na kumbe Mwenyezi Mungu amempatia cheo zaidi. Kwa hivyo ndugu yetu Munir ni mzee wa mtaa hapa. Pia anachukua fursa hii kuwakaribisha waheshimiwa wetu hapa, MCA wetu Ahmed Nyundo. Mashallah, yeye huwa tunashirikiana naye katika hafla kadhaa, nyingine alikuwa amekosa lakini alitoa udhuru, na safari hii kwa mara ya kwanza tumepata baraka ya kuja kutembelewa maushirikiano wa mheshimiwa wetu Muhammad Sud Machele. Takbir! Takbir! Karibu sana katika hii, na kwa hakika ni jambo la kutia moyo sana mheshimiwa, ni jambo la kutia moyo. Hizi tuition zetu ni bure bila malipo. Wanafunzi hapa hivi sasa tuko nao wanafunzi primary level ni 150 class 8. Wa form 1 mpaka form 4 pale ni wanafunzi 50. Kwa hivyo takriban wanafunzi 200 wanakuja hapa wanasoma bure. Walimu wanaofunza hapa twawalipa sisi kwa wiki, upande wa primary shilingi 3,900 kwa wiki hiyo, kwa hivyo ni 4,000. Upande wa secondary kwa wiki shilingi 4,000. Kwa hivyo kwa wiki tu tutatumia shilingi elfu ngapi? 8,000. Pigeni mahesabu kwa mwezi ni pesa ngapi? Ndio mara nyingine wazazi kwenye group wa mara nyingi mwasema tutakaje time hii na hii na hii na hii. Mimi nawasikiza tu. Ukumbuke hizo time wakija mwalimu atakayekuja pale ni pesa pesa pesa. Nataka uongezee Jumapili kwamba wale waje kuanzia saa 3.
Kwa hivyo saa 3 mpaka saa 4 mwalimu mmoja mpesa, saa 4 mpaka saa 6 mpesa, tutazitoa wapi? Kwa hivyo mkiwa mna mambo kama yale, mkiona na nyama za kimya, ni kwa sababu ya nini? Ya pesa. Na hizi pesa tutazipata vipi? Tutazungumzia baadaye.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.